Saa 6 iliyopita kuna tweets ambazo Alikiba amezichapisha kupitia ukurasa wake wa Twitter akiwa anashukuru mashabiki ambao walihusika katika kuifanya Only One King US Tour iwe great. Hii inamaanisha kuwa Alikiba anawashukuru fans wote ambao walijitokeza katika kumsupport kwenye show zake ambazo alifanya ndani ya Marekani, ndani ya nchi, ndani ya state tofauti. Alikiba ameweka tweets tatu mfululizo kwenye ukurasa wake wa Twitter, ambapo mmoja wapo ilikuwa ni ya kuwashukuru mashabiki na kuonyesha ni jinsi gani alivyo na furaha na anashindwa kuzungumza kwa maneno ya maandishi kwenye Twitter kwamba ni namna gani walivyomfurahisha na alivyojisikia kuwa mkubwa sana ndani ya nchi hiyo kwa mapokezi makubwa, lakini pia mafuriko ya watu katika show zake ambazo alizifanya ndani ya state tofauti. Lakini tweet ya pili ilikuwa ni tweet ambayo alizidi kueleza furaha yake juu ya kile ambacho alikiona ndani ya USA, na ya tatu ilikuwa ni kuwataarifu watu kuhusiana na shows ambazo anakuja kuzifanya ndani ya Zanzibar na Tanga pia nadhani. Hivyo ndivyo Alikiba alivyotweet leo kupitia ukurasa wake wa Twitter. Kuna mambo mengi ambayo Alikiba amezungumzia, nadhani kama wewe ni mpenzi wa mitandao labda utafuatilia sana kwenye Twitter, utaweza kuona kile ambacho Alikiba alikiandika, au pia unaweza kubonyeza kwenye description, tutakuwekea tweets zote tatu ambazo Alikiba alitweet kupitia ukurasa wake wa Twitter mapema leo hii. Ni masaa 6 aliyopita tangu Alikiba ameweka tweets hizo kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mengi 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 ameyazungumzia ndani ya tweets hizo huko Twitter. Kuna mambo mengi sana ambayo Alikiba amezungumza. Of course mtu anaweza kuongea, anaweza kuandika maneno kadhaa kwenye ukurasa wake, lakini akawa na maana makubwa na maana mengi sana. Na kuna mambo mengi ambayo katika jumbe za Alikiba utajifunza vitu vingi sana juu ya kile ambacho yeye anaeleza kama mapokezi na mapenzi aliyopata kutoka kwa mashabiki zake huko USA. Alikiba amefanya show zake ndani ya state mbalimbali, lakini pia amekaa Marekani kwa almost mwezi mzima, na kuna show nyingi ambazo zina sifa kubwa sana kutoka kwa Alikiba juu ya kujazwa watu, lakini pia vibe ambalo alikuwa anawapa watu mbalimbali ikiwemo Afrika na wazungu pia. Kwa hiyo hiyo ni kutoka kwenye ukurasa wa Alikiba ambao tumeona tukujuze uweze kufahamu ni kipi ambacho Alikiba ameeleza mchana huu kwenye ukurasa wake wa Twitter. Mimi naitwa Nondo Official, kwamba subscribe YouTube channel yetu uweze kupata more update.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.